Mfalme, leo hii watu wako wanapoingizwa ndani ya maji haya, yajae moto wa Roho Mtakatifu na ukombozi. Wajazwe Roho, Roho wa ukombozi, roho ya utumishi. Wengine wapone, wengine wakombolewe, wengine roho ya biashara, roho ya kazi, wafanikiwe, wafunguliwe, wawe huru. Tumesikia juu ya watu ambao walibatizwa hapa, uvimbe ukayayuka kwa kizazi. Leo wanatamani wawe na watoto. Wengine mapepo yaliwaachilia. Yeyote anayeingia ndani ya maji haya akombolewe, awe huru, maana sasa kumejaa moto wa Roho Mtakatifu. Atakayewabatiza kwa moto na Roho ni Yesu Kristo. Basi wabatizwe kwa huo moto na Roho, wafunguliwe. In Jesus name I pray and bless the anointed water. Amen. Wanaume hamwezi kuingia nyote, sababu wengine watasaidia kuinua wengine hao.
Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kipindi ambacho ametupatia na muda ambao tumekuwa nao. Sifa na utukufu zimrudie kwa wale ambao wamekombolewa, wamefunguliwa, wamebarikiwa. May God help you keep whatever you've received from the Lord. Bwana akusaidie kutunza kila ambacho umepokea kutoka kwa Bwana. Tunapofanya maombi ya mwisho tukifunga. Kesho ibada inaanza mapema sana na itabidi tena tuje hapa kwa ajili ya kuwabatiza watu. Bwana Yesu, sifa na heshima zikurudie. Asante kwa ajili ya miujiza na ishara ulizozifanya kuwakomboa, kuwaponya, kuwabariki, kuwajaza na Roho wako. Maji haya nimeyatakasa na damu yako, natangaza kuwa imejaa moto wa Roho wako na ukombozi na maajabu. Hata usiku wa leo malaika wakaweze kuzingira mahali hapa kwa ajili ya kuilinda na kuitunza kwa ajili ya kazi yako kesho. Moto wako ukaweze kuwaka mahali hapa kwa kiwango cha ajabu. Nasi ambao tumetumika kwenye maji haya, ninang'oa kila pepo na kila uchawi na kila urogi na maroho ya kuwinda watu baada ya ubatizo. Nimeyavunja madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Na wote waliotumika watenda kazi nasi, sote tuko salama. Maji haya nimeyatangaza kuwa ni chombo chako cha ukombozi, ujazo, baraka na ufanisi tele. Moto wako mara nyingine nimeomba moto wa Roho wako ukawake mahali hapa 24 hours hadi kesho. Ulinzi wako uandamane nasi. Watu wako wanasafiri, wengi wanaelekea mahali hapa kwa ajili Bwana Yesu, kwa ajili ya ubatizo, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ibada. Ulinzi wako uandamane nasi. Tumekemea roho ya ajali na mwagaji wa damu, tunafika salama. Neema yako iwe pamoja nasi. Sifa na heshima ni zako Yesu Kristo. Wenzetu ambao wamehusika kwenye ubatizo wakiwa nyumbani, ukaweze kuwatendea mema na baraka tele. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Naomba tuondoke.